Baraza la Kitaifa la Kusimamia Mashirika Yasiyokuwa ya Kiserikali limeitaka serikali ya Kenya Kwanza kuweka mikakati zaidi ili kuangazia suala la baa la njaa na umaskini miongoni mwa Wakenya. Mwenyekiti Stephen Cheboi akihutubia wanahabari jijini Nairobi kando kando ya maadhimisho ya siku ya kimataifa ya kuangamiza umaskini, Cheboi alisema kuna haja ya Rais William Ruto kutekeleza ahadi zote alizowapa Wakenya wakati alipokuwa akitafuta kura. Haya yanajiri kipindi ambapo taifa linapambana na baa la njaa na janga la njaa katika kaunti 23.
Tunataka kushukuru serikali wakati huu kwa sababu zile zinaitwa welfare, kupatia wazee, kina mama, wale ambao hawajiwezi, people with disabilities, the widows, na wale pia wamesomeshwa kwa mashule. Hiyo ni njia moja ya kuangamiza umaskini hata kwa siku zijazo. Lakini mikakati mingi inahitajika zaidi ili tuweze kuangamiza umaskini katika taifa letu. Ndio maana tunauliza viongozi pia na tunauliza serikali yetu, mwasikue serikali ya kuandaa wananchi. Tunashukuru kwamba kazi tayari inaendelea vizuri na maisha iko juu, lakini ombi letu ni kwamba tusiweze kuandaa wananchi, tuweze kutendea wananchi haki kila wakati. Tunashukuru tukisikia Deputy President amesema anytime ukiongelesha rais wa jamhuri mwambie ukweli. Hiyo ndio kitu nataka tusikie katika taifa letu. Kwanza tunashukuru hao kwa hiyo kwamba ukweli ndio itatuokoa hata kututoke hii umaskini ambayo tuko na kama taifa, ama wale wanaishi kwa njia ya umaskini. Hiyo pesa waliahidi kwamba watatengea wale ambao mahustlers, ambao of course ni watu wengi zaidi, na hii ndio walipitisha hao, so waweze kufanya iwe ya ukweli.